Tuanze kwa Dr. Ngugi. Kuna aina tuseme ngapi kwanza za ugonjwa wa kisukari?
Asante sana swali. Ugonjwa wa sukari kuna aina mbili ambaye ni muhimu sana, ndizo kubwa. Moja kuna ile tunaita type 1 ama ugonjwa wa sukari ambaye inaambukiza watoto, watu wadogo kutoka miezi 6 kuzaliwa hadi maybe mpaka miaka 30. Lakini kati ya miaka 20 na miaka 30 kuna crossover. Kuna ile type 2 ambaye ni ugonjwa wa sukari ambaye inapata watu ambayo ni wazee kidogo kutoka tuseme kama miaka 30 onwards. Lakini kuna watu wengi kati ya miaka 7 hadi miaka 20 hupata hiyo, yani ile tunasema ni ugonjwa wa sukari ya watu wazima. Sababu sana sana ni vile maisha ile tuko naye, chakula tunakula mingi, watu wanaongeza uzito sana wakiwa ndogo. So unaona mtoto wa miaka 7 amepata ugonjwa wa sukari ambaye inapata watu ambaye ni wazee kumshinda. Lakini ile ya type 1 hatujagundua sana nini inaanzisha hiyo. Mara mingi tunafikiri vile mtu amezaliwa, infection, mambo ya environment, lakini hizo ugonjwa mbili tofauti yake sana ni hiyo watoto lazima watu tumie shindano na chakula. Lakini type 2 ya watu wazima sana sana vile tunasema chakula, exercise na wakati mwingine dawa za tembe zinasaidia. Lakini hata watu wa type 2 baadaye wakikaa na hiyo sukari kwa muda wa miaka 5 na juu, inabidi watumie shindano kama wale watoto wadogo. Kuna hizo type zingine, ni nyingine tunaita gestation diabetes ambaye inapata mama wakiwa wajawazito sana sana kutoka ile tunaita sijui kwa Kiswahili trimester ni nini, lakini muongo ya kwanza, ya pili ya mimba hadi muongo ya tatu. Muongo is trimester, I don't know that.
Miongo ni miaka 10.
Miaka 10 trimester ni 1/3, Trimester pregnancy.
One third
Trimester ya pili hadi ya trimester ya tatu.
Tuseme miezi kwa sababu mimba inabebwa kwa kawaida miezi 9 na kwa hiyo ni miezi 3 ya kwanza ya mimba.
Miezi 3, baada ya mpaka miezi ya 9. Na hao wakipata hiyo ugonjwa wa sukari ikiisha, I mean wakizaa hiyo ugonjwa wa sukari inaisha.
Ugonjwa inaisha. Oho.
Na wakipata mimba nyingine wanaweza pata hiyo ugonjwa wa sukari ama wasipate. Lakini baadaye watakuwa candidate wa kupata ugonjwa wa sukari ile ya type 2. Kuna ugonjwa wa sukari nyingine ambaye inakuja kwa sababu ya madawa mtu hutumia. Kuna yale madawa tuseme kama ile madawa yanatumiwa na watu wa asthma, ile inaitwa steroids, inaleta ugonjwa wa sukari.
Naam, na John, wewe unaishi na maradhi haya ya ugonjwa wa sukari. Umejua lini kwamba una ugonjwa wa sukari?
Nilipatikana na kwanza kabisa nilianza kuwa na signs za diabetes ambapo unakuwa na una lose weight, alafu pia unajipata unakula sana na pia unakojoa mara mingi sana kushinda kawaida. Sa wakati huo sikuwa na fahamu kwamba hii inaweza kuwa ugonjwa wa kisukari, lakini ilikuwa December tukiwa holiday form 2, nikiwa form 2. So niliporudi shuleni ndo rafiki zangu walikuwa wanauliza, kwani ulikuwa mgonjwa katika holiday? Lakini ukiwa na diabetes signs unakuwa nazo, lakini unajihisi uko sawa. So after hapo ndo nikaanza kuwa worried. Nikarudi nyumbani after one month of the first term, alafu nikapelekwa hospitalini, ndo ambapo akagundua niko na ugonjwa wa kisukari.
Naam, Dr. Ngugi, kama alivyosema John hapa kwamba dalili za mgonjwa wa kisukari ni zipi mtu anaweza akajua mwenyewe kabla ya kwenda hospitali, kwa sababu John amesema ni dalili ni kwamba ni unakula sana, unapunguza uzito na kukojoa mara kwa mara.
Unakula sana, unapunguza kilo, na pia kukojoa mara kwa mara.
Hiyo ni kweli, lakini tukiweka kwa kutoka mtoto mdogo kuna dalili tofauti tofauti. Unajua mtoto mdogo hawezi kugea aseme anaumwa namna gani. Wakati mwingine mtoto mdogo unaona ile nappy change inakuwa mara mingi. Unaona anapata ile maubikizi ya fungal infection, ile inaitwa nappy rash, na ananyonya na haongezi weight vile nimesema. Ananyonya, ananyonya na kilo haziongezeki. Huyo ni mtoto mdogo. Kisha hawa watoto wadogo wasipotibiwa wanapata complication nyingine kubwa zaidi inaitwa DKA. Unakuta mtoto ameadmitiwa akiwa Kama unconscious, anapumua zaidi, amekauka mwili. Hiyo ni kumaanisha amekuwa na ugonjwa wa sukari bila kutibiwa kwa muda na bila kujua. Ujue ugonjwa wa sukari haina uchungu kama magonjwa yale mengine. Haina ile kusema ninaumwa hapa, naumwa hapa. Kukojoa ni kawaida, mtu anakojoa anasema nakojoa sababu nakunywa maji mingi.
Kwa sababu nakunywa maji mengi. Naam.
Anakojoa zaidi anasema anakiwa na kuweka soda. Akiweka soda anakojoa zaidi. Lakini kisha mwishowe unaona mtu amekoda, amefifia, anaweza semewa, anaweza ambiwa ako na ukimwi. Na kwa hivyo ni kukojoa, kunywa maji sana, kupoteza weight, akina mama kuwasha sehemu za siri, hiyo confusion na hiyo kuwa unconscious. Na wakati mwingine mtu kuzaa watoto wakiwa zaidi ya kilo 3.5 ni kumaanisha sana sana amepata na ile tunasema gestation diabetes bila kujua. Ubaya wa sukari ni vile haina uchungu, unaweza kaa naye na ikuletea shida kubwa sana.
Matibabu ya ugonjwa wa sukari, daktari, yanaweza yakatibiwa na yakaisha kabisa, ama ni ugonjwa unaweza ukishakupata hivi unaishi nao tu mpaka mwisho wa maisha yako?
Tuseme ugonjwa wa sukari haina ile tiba ya kumaliza, lakini tibabu iko ambayo inafanya mtu awe ataendelea na maisha yake, akiwa ni mtoto mdogo, akue, aanze kazi, afike pahali anaweza. Kwa ile World Cup ilikuweko, kuna mchezaji mmoja sijui alikuwa wa Portugal ambaye ni type 1. Unaona Theresa May yule wa British PM ako na ugonjwa wa sukari. Kwa hivyo ugonjwa wa sukari haikuishi, lakini ukitibu mzuri, ukiangalia mzuri, haiwezi kuzuia wewe kuenda pahali unaenda kimaisha. Tibabu ni aina mbili sana sana, ni aina tatu. Kuna ile kwa kimombo tunaita lifestyle changes, nafikiri wataongea habari ya chakula, ambayo chakula na exercise zinakuja sana. Tibabu ingine ni dawa, na kuna tembe aina mingi, lakini hizo tembe zimewekwa kwa magroup kulingana na zile zinafanya kazi. Kuna zile zinaenda kwa pancreas, sijui pancreas inaitwaje na Kiswahili, zinasaidia pancreas kutengeneza insulin. Kuna zingine zinaenda kwa kidney, kwa vigo, ambayo zinasaidia mwili kutoa sukari. Kuna zingine zinafanya kazi kwa liver, maini, ambayo inasaidia maini kutoa sukari mwingi kwa mwili. Kuna zingine zinafanya kazi kwa tumbo, na siku hizi kuna zingine zinafanya kazi hata kwa ubongo, ambaye sababu ubongo ndio ina control mahali mingi kwa mwili, na zinafanya kwa hivyo dawa ni aina mingi. Then kuna hiyo ya sindano, insulin naye kunaye. Ningetaka wasikilizaji ama watazamaji wajue kuna insulin tuseme group mbili kabisa.
Watazamaji pia.
Kuna zile zinafanya kazi haraka sana, ukidunga dakika 30 ama dakika 15 imeshaanza kuteremsha sukari. Kuna insulin zingine hizo zinafanya kazi haraka, ziko kama maji, kama hii maji, ziko clear. Kuna zingine insulin zingine ziko kama maziwa, hizo zinafanya kazi polepole pole. Na hiyo ukidunga hiyo ina maziwa itakaa mwili muda mrefu. Tuseme ukiwa umeshadunga hiyo iko kama maziwa, huwezi kaa bila kula, sababu ukichelewa na kula hiyo insulin bado iko kwa mwili na itateremsha sukari na italeta shida nyingine, maybe tutaeleza, inaitwa hypoglycemia ambayo inaua watu na ni mbaya. Kwa hivyo watazamaji, ningetaka wakiwa wanatumia insulin wajue ni insulin na gani wanatumia, ni ile iko kama maji ama ni ile iko kama maziwa. Na mtu asiwe anapatia rafiki yake insulin ambaye rafiki yake hatumii.
Na ni maelezo hayo kutoka kwa Dr. Ngugi. Sasa tukirudi kwa John, baada ya wewe umegundua kwamba una ugonjwa wa sukari ukiwa na miaka 5, uliweza kupata matibabu kivipi?
Niligunduliwa nikiwa na ugonjwa wa kisukari katika hospitalini. So baada ya hapo akanipea insulin ambayo daktari ameongelea. Wakati huo nilikuwa natumia Mixtard ambayo ni combination ya intermediate acting na short acting. Sa ningeweza kujidunga mara mbili kwa siku asubuhi.
Wewe mwenyewe?
Kwa jidunga mara mbili kwa siku. Nimesema nilikuwa nimepatikana na ugonjwa wa kisukari 5 years ago, si nikiwa na miaka 5. Nilikuwa miaka 17 wakati huo. So nilikuwa najidunga asubuhi alafu tena jioni, kwa sababu usipojidunga sukari zitaenda juu.
Inaenda juu. Uliweza kujidunga hiyo sindano ya kuzuia sukari kwa muda gani ulipewa labda?
Sindano natumia kila mara.
Hata wakati huu natumia shindano bado.
Kutoka wakati huo mpaka sasa. Kwa hiyo daktari, hii ni njia mojawapo ya mtu kuweza kujitibu ugonjwa wa kisukari.
Yes, sana sana wale wanapata sukari kama John kutoka, tuseme kutoka utotoni, teenage, watatumia hiyo shindano. Na John ameeleza alikuwa anajidunga mara mbili.
Asubuhi na jioni na.
Kuna mara mbili ya kujidunga hiyo. Kuna ile tunaita, John anatumia ile inaitwa conventional treatment, yani ile ya kawaida. Kuna wale tuseme maybe wanatumia ile inaitwa intensive treatment, ambayo wanajidunga hiyo short acting ile nimesema iko kama maji kabla ya kula chakula yote, lunch, breakfast na supper. Na kisha wanajidunga ingine ambayo inaitwa basal, ambayo inafanya kazi masaa 24. Tuseme hiyo ya kwanza ikipanda namna hii, kuna ingine inaleta insulin iko level. Kwa hivyo wakati hutumii insulin, kuna insulin kidogo vile mwili inakaa. Unajua mwili wa binadamu vile umeubwa, ukila chakula ikiingia kwa tumbo, pancreas ina release insulin mwanzo mingi. Kisha chakula ikiisha
Unateremsha na.
inateremsha, inakaa sasa huko chini. Sasa hiyo nasema ile short, hiyo insulin ya mara moja inaweka hiyo level. Hii ingine inaita bolus, inasaidia wakati umekula ile sukari inatokana na chakula kuiteremsha. Kwa hivyo hiyo ni ile tunaita intensive treatment. Watu wengi wachanga na wale tunaweza tuseme aggressive na motivated huwa wanatumia hiyo inaitwa basal bolus, ambaye inakaa kama vile mwili inakaa. Vile ukila insulin inakuja kwa wingi, ukiacha kula inateremka, ukila tena inapanda, sababu vile sukari inapanda.
Ndio mara nyingi watu wanasema kwamba mtu mwenye ugonjwa wa sukari hatakiwi kuchelewa kula. Ikifika time ya kula lazima
Akule. Saa za kula ni za kula, si za kupika ama kwenda kutafuta mkate ya kula. Sana sana hata John atakwambia amehimizwa akiwa anaenda safari abebe kitu ya kula, ndio ile saa ya kula ikifika na kula.
Anakula na
Maana yake hiyo insulin amesema iko aina mbili ndani yake. Kuna ile sehemu ya hiyo insulin, hiyo mixed ndio common kwa hospitali za serikali, hiyo kwa 30% ni hiyo short acting, inafanya kazi na breakfast. Kwa hiyo kuna hiyo ingine anasema intermediate ambayo itakaa mwili mpaka maybe saa 10 hivyo. Sasa ukichelewa lunch ujue kuna insulin. Na hiyo insulin kazi yake ni kuteremsha na haina break. Inateremsha, inateremsha. Ndipo mtu anaanza kusikia njaa ambaye si njaa kawaida.
Sio ya kawaida na.
Unaanza kutetemeka, kutokwa na jasho.
Ndio watu wanaanza kusema patieni dawa zake za sukari.
Hapana, wakisema namna hiyo watamuua. Akianza kutetemeka, kutokwa na jasho, kufifia, apatiwe sukari.
Naam. Sukari ya kawaida ama soda, kitu ambayo iko na sukari.
Sukari ama soda ya kawaida, kitu iko na sukari. Hiyo ndio itasaidia. Sababu sukari imeenda chini, ubongo imeanza kukosa sukari.
Imeenda chini.
Na ubongo ikikosa sukari, sababu kiungo ya mwili ile inatumia sukari mingi sana, ni ubongo.
Ndio.
Sukari ikiteremka, ubongo ikianza kukosa sukari, hapo hapo mtu anaenda anakuwa unconscious. Na ile itaamsha yeye ni kupatiwa sukari kwa mshipa. Kwa hivyo kabla utafika hapo, ndipo tunasema mtu wa sukari akisikia njaa
Time yake akifika ya kula akule tu saa hiyo.
ndi akule. Akule saa hiyo.
Asingojee ati oh, ngoja kidogo.
Ati
Inakuwa mara nyingi sana watu wengi wenye ugonjwa wa sukari, nakumbuka wakati wa hata mwezi wa Ramadhani huwa hawafungi kwa sababu inatakiwa ufunge kwa zaidi ya saa 12, lakini utapata hawawezi.
na siku hizi although mimi naambiwa na rafiki yangu Waislamu, Qurani imeruhusu watu wasifunge wakiwa na ugonjwa wa sukari, lakini kwa sababu ya imani ya watu, kuna watu wengine sasa siku hizi wanafunga.
Na
So kabla ya kufunga mwezi wa Ramadhani kufika, mimi nawaeleza waje waone daktari ndio mjue ni dawa gani mtatumia wakati wa Ramadhani, sababu kuna dawa zile tunaweza tumia wakati wa Ramadhani ambaye haitasubua mtu sana. Hiyo insulin John amesema natumia mixed, hiyo huwezi tumia Ramadhani sababu italeta shida. Lakini kuna insulin ambazo unaweza tumia wakati wa Ramadhani na vile utatumia wakati wa iftar, saum, I don't know, kuna ile vile unaweza tumia.
Naam, sasa John, wewe kutoka umeanza kutumia hii sindano ya kujidunga asubuhi na jioni, unaona imekusaidia?
Imenisaidia kwa sababu dawa yenyewe inasaidia kupunguza sukari kwenye mwili.
Ndio hii umebeba hapa ama?
Hii nikianza ilikuwa mixture, lakini nilibadilishwa baadaye nikapewa Novorapid ambayo daktari amesema ni hiyo rapid acting.
Ndio ambayo unatumia kwa sasa.
Lakini hii ndio ambayo daktari amesema unatumia wakati wote unataka kukula. Lakini mixture nilikuwa natumia asubuhi na jioni.
Asubuhi na jioni. Sasa hii ni wakati wote tu unaweza kutumia. Unaweza ukatuonyesha labda mbali na kuharibu hiyo dawa yako, huwa unaitumia vipi kuweza kujidunga kwenye mwili ndio uweze kupata matibabu?
Oh, sasa ukiangalia hapa kuna scale ambayo inakwambia units za insulin ambayo unataka kuingiza kwenye mwili, na kila mtu ana units zake, na pia chakula ambayo unakula chakula unachokula pia ita determine the units yenye utapata. So utazungusha hii ndio uweze kuchange the units ambayo unataka. Tuseme ukitaka kujidunga 8 units, unasongesha hadi ifike 8, and then from hapo kuna shindano hapa hii ndogo.
Oh.
Lakini hii nilishatumia, nitai dispose, nitaka kutumia ingine. Na pia haijaruhusiwa kurudisha hii shindano ikiwa hapa kwa sababu unaweza haribu shindano yenyewe. Lakini ukishatumia shindano ni disposable.
Unatupa, unaweka nyingine.
Baada ya hapo unachukua alafu unaihold hivi kwa sababu hii ndio ukipress hapa, una press hapa ndio.
Ndio na press hapo. Unajidunga sehemu gani ya mwili? Mkononi, wapi?
Mimi najidunga kwenye abdomen hapa, sehemu ya tumbo, lakini kuna
Oh, sehemu ya tumbo hapa. Aha. Ina uchungu wakati unajidunga ama?
uchungu iko lakini si sana. Ukiangalia shindano yenyewe ni ndogo kabisa.
Kuna wale waoga wa sindano, anaweza
Sana.
ogopa kujidunga.
Kuna
Kwa hiyo unajidunga, inatakiwa daktari, inatakiwa ujidunge sehemu yote ya mwili ama kuna
Lakini
ile hii shindano inaingia pahali kwa mafuta, tuseme kwa mwili pahali kwa mafuta.
particular place ambayo unatakiwa?
Kuna mahali tatu ambayo ni kawaida kutumia ukiwa ni wewe unajidunga kwa mapacha, na vile mapacha iko tuseme pande hii ya outside, eh? Unaanza mwanzo wa pahali chini hivyo, unaanza kama hapa hivi, unaenda juu mpaka unafika mwisho, alafu unateremka. So ndio utumia hii pacha pande hii yote, unaanza unaenda juu, unateremka, unarudi, unaenda juu. Ikiwa ni tumbo vile John amesema, karibu na kitovu hapo chini ya kitovu unaanza anza pande ya, tuseme unaanza pande ya kulia ama ya kushoto, unaenda maybe 1 inch apart, kila ukijidunga unaenda 1 inch apart mpaka mwisho, kisha unakuja mpaka tumbo inaishia hapo, unajidunga huko kote. Kuko kukiisha unarudi pande ingine, ndio kuzuia kujidunga pahali moja mara mingi, sababu unakuta watu wengine wamejidunga pahali moja mara mingi, na hapo hufura na inakuwa hiyo dawa ukijidunga hapo haingii kwa mwili.
Unakuja upande mwingine, naam. Mara moja kila mara ndio.
Kwa hivyo lazima usijidunge pahali moja, usirudie. Unaenda unarudi mpaka mwisho, alafu unaenda pande nyingine. Pahali ulikuwa unajidunga zamani pamepona, unarudi huko.
Unarudi upande mwingine.
Kitu jambo ingine ukiwa uko, sababu watu wengine hupata kama jivu hivi ama infection, kwa hiyo pahali umejidunga ama kwa tumbo ama kwa mapacha, ukiwa umepata infection hapo unajidunga, toroka kutoka hapo, uende kwa daktari atibu, papone, pakae, uende pande hizo zingine.
Papone kwanza ndio.
Sababu unakuta watu sababu ukijidunga hapo utaenda kuinoculate ama unaweka shinda kama unapanda hizo germs ndani ya mtu, na utakuta mtu amepata vidonda mingi kwa tumbo.
Hizo ni sehemu mbili. Umesema kuna sehemu aina tatu ya kujidunga sindano. Umesema tumbo, sehemu ya mapaja.
Na then ukiwa na tuseme mtu anadunga babake ama mamake, anaweza jidunga huku kutoka hapa mpaka hapa. Ikiwa ni mtoto mdogo, hata akikaliwa anaweza dungwa.
Ni sehemu ya makalio, naam.
Anaweza dungwa.
Maana watu wengi wamezoea sindano ni sehemu ya makalio, lakini kumbe sindano ya kisukari unaweza jidunga kwenye tumbo na kwenye mapaja na sehemu ya mikono hii.
Na huku kwa mkono.
Naam, sasa hii dawa inachukua muda gani kuisha, John?
hii vile nimesema ina depend na units ambayo unatumia, lakini mostly
Ikiisha huwa hospitali wanakupatia dawa nyingine ama ni ikiisha hiyo lazima urudi tena hospitali ndio wakuongeze, ama wanakupatia yako ya kuhifadhia kwamba hii tumia mpaka itakapokwisha ndio urudi? Inawekwa hapa ndani ya hii sindano hii.
hii ni flex pen. Flex pen ni pia disposable. Ukishamalizia Tupa.
Unaitupa.
Hii kidude iko na dawa kila kitu.
Kila kitu. Hakuna mahali hati unachukua unaenda unaongeza.
Unanunua namna hapana, umenunua namna hiyo.
Hakuna kurefill kama mitungi ya maji tunakunywa ikiisha tunaenda tunaongeza.
Hapana, umenunua namna hiyo. Umenunua namna hiyo. Ikiisha yote yote unit tunatupa.
Aha. Ukiisha unamaliza, unachukua unit nyingine.
Yes.
Aha, nilikuwa nafikiri kuna naona kama kuna chupa pale. Ndio nilikuwa nafikiri labda ikiisha unaongeza.
Hapana.
Maybe John angekueleza kuna insulin ambayo inakuja kwa hii, kuna ile inakuja na chupa zinaitwa vials, kuna ingine inakuja na cartridges, sijui kama uko na cartridges hapa, ambaye cartridges kuna kalamu zake ambaye ni kama vile wino, kalamu unaweka kama hiyo yako, unaweka hiyo refiller.
Na. Mm. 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 Mm.
Kuna hizo kuna yeah, lakini kuna hizo zinakuja na pen zake ambayo unaweka hizo refill.
Ikiisha hii una refill.
Lakini hizi zimekuja mpya hazina hiyo refilling. Ni ikimalizika na tupa.
Unatupa, unaendelea na shughuli zako nyingine.
Unapata ingine.
Na mtazamaji, kama unavyotazama ni kwamba tunaendelea na mjadala wetu kuhusu ugonjwa wa kisukari, ambapo leo hii dunia mzima inaadhimisha ugonjwa huo ama siku ya ugonjwa huo wa kisukari humu duniani, na mwenzangu Mwanahamisi ana mtaalamu wa lishe Mary Gathuri. Labda mtaalamu wa lishe atupashe ni vitu gani ambavyo ama vyakula vya aina gani ambavyo mtu mwenye ugonjwa wa kisukari anatakiwa kula ili kuweza kupunguza makali ya ugonjwa huo. Mwanahamisi,
Naam babu, asante sana. Lakini kabla hatujakuja katika kuangazia vyakula, mimi mwenyewe ningependa kujua kutoka kwa daktari upande huo. Daktari, ni kitu kipi ambacho kinasababisha mtu apate ugonjwa wa kisukari?
Hiyo ni swali muhimu sana sababu inaulizwa na watu wengi sana. Niseme sana sana hiyo type 2 ni kitu gani kinasababisha watu kupata hiyo ugonjwa wa sukari? Kwa maoni yetu na vile research imeshafanywa, tunaona vile maisha imekuwa, tuseme kutoka vile watu ukiwa tuseme civilization ama urbanization, ikawa kama wakati huu matatu wamegoma, watu wanatembea na wanalalamika. Lakini unaona hapo awali unawekwa na gari, hatufanyi exercise.
tufanye mazoezi,
Kazi yetu ni kufanya kazi ya kukaa chini, kuingia kwa gari, kukaa chini. Kwa hivyo zile chakula tunakula calorie zaidi ya zile mwili inahitaji. Kwa hivyo hatufanyi kazi, lakini ile pesa tuko nayo inatupatia chakula mingi ambaye ziko process, iko na excess.
haihitajiwi kwenye mwili.
Sababu calorie, unaona mtoto mdogo ameanza sijui juice, Weetabix, sausage, sijui bacon, alafu akienda shule kuna hiyo packet iko na vitu vingine ime fried na mafuta. Lunch kila ukienda lunch schools wanakula sawa sawa. Watoto ni afadhali wanafanya exercise. Rika yetu
Wewe ukila hapo umekaa kwenye kiti daktari mpaka jioni, ukiingia kwa gari umeenda nyumbani wapi?
nikiingia kwa gari yangu, parking, kiti ya sofa, unaona mtu wiki mzima hajaenda 1 kilometer, wiki mzima.
Basi.
Na sio mimi peke yangu, ni watu wengi wako namna hiyo.
Mm. Mm.
Garage iko kwa ofisi.
Mm.
Unaweka gari kwa garage, kwa ofisi.
Mm. Mm.
Garage iko kwa nyumba, ingine iko kwa nyumba.
Mm. Mm.
Ukitembea kidogo unaita Uber chap chap na kuja hapo kwa nyumba.
Imekuweka hapo mpaka mlangoni hapo.
Ukienda kanisa, zamani watu wanaenda kwa miguu na miguu. Sasa hiyo because tumeangalia dunia mzima, unaona nchi zile zinaendelea, zile tuseme growth rate, economic development is fast, diabetes inaenda hivi perpendicular.
Mm. Nenda juu.
Wale wamekomaa tuseme kama Scandinavian countries ambao wako na mali, unaona ukienda huko unaona watu pia baiskeli sana, diabetes imeanza kuteremka.
Mm. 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 Mm.
Ndio maybe watu wetu wangeanza kutumia baiskeli kama wakati kama huu, waache kulalamika za matatu.
Lakini sasa huku kwetu kama wanavyosema kwamba tunalalamika matatu hakuna, na ukionekana unaendesha baskeli watakuona wewe labda hali yako ni duni, kwa hiyo afadhali uwe na gari.
Watu wengi huniuliza, daktari, mimi nitatembea namna gani? Bibi ya daktari atatembea namna gani? Sasa unaona hapo.
Kuna matatizo. Na Mwanahamisi nafikiri.
Hapo, that's the main cause.